Nyinyi watoto wenu wakila kwa jirani leo mnafurahi, eti amekuepushia kupika. Ha. Alafu mnasema mko kwenye malezi. Ni hatari. Ni hatari kwa kizazi hiki. Mimi bwana, nikija nyumbani kwako, kama nitafika nyumbani kwako umeweka chakula mezani, nikikataa usipate shida. Nikikataa usipate shida. Hayo ni malezi ambayo niliambiwa na mama yangu. Hata nyinyi nafikiria ni bora mkawaambie watoto wenu pia. Chakula kinapopikwa nyumbani, naamini unapika kwa ajili ya watoto watano ulionao pamoja na baba na wewe. Ninapokuja mimi mtu wa nane, nakula chakula cha nani? Kwa watu wengine wasiposhiba, nini kinachotokea? Kwa hiyo nachukua lawama mimi kwa sababu ya kutokushiba hao watu wengine. Alafu hapo hapo ndo unaenda kutengeneza kweli utapiamlo. Kwa sababu watoto wanakuwa hawajashiba, wamekula chakula kidogo. Ila ukikuta wanakorogea, unakaa unatulia kabisa, na ugali ukija ikiwezekana tukawa wa kwanza hata kukata kwenye sahani, kwa sababu walikuongezea. Na utakuta wale wamama wa zamani wakishaona mgeni anaenda anachota maji anaongeza kwenye sufuria. Ndio wamama wenye karibu. Sasa wadada zangu ambao mko hapa, hayo mnayafanya. Wapo wamama wanafanya hayo. Dada zangu ambao mko busy kwenye muziki, disco, kucheza karata, wewe mwenyewe kwenye vikoba mwenyewe unakimbia, wakati mwingine umekopa kwenye vikoba, tena hata kuonekana kwenye vikao mara kadhaa huonekani. Unafanya biashara kwa kujaribu, unataka kuonyeshana na mtu mwingine, hata hujui yule mwenzio anapata hela wapi. Kwa hiyo kuna haja ya kujirekebisha kwenye hayo mambo. Maombi ya ulinzi wa watoto ni wajibu wetu. Watoto wetu siku hizi wanabakwa, wanalawitiwa, wanafanyiwa ukatili wa vitu vya aina mbalimbali, lakini yote haya yanatokana ni kwa sababu ya malezi yenu. Nyinyi mmekuwa mko bize, hamfanyi wajibu wenu. Kama mngefanya wajibu wenu, haya yasingetokea. Kwa sababu mtu kama umemlea vizuri, anajua kabisa hili naenda kulifanya ni chafu, hivyo anaweza kwenda kufanya. Twende tukafanye wajibu ili mwisho wa siku haya na yenyewe yasiweze kutokea. Tuwalinde watoto wetu kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Nyinyi wakina mama ndio mnaotulea sisi. Kwa hiyo tukiona humo mitaani kuna mambo mabaya mengi, hivi nyinyi ndio mnaifeli. Akina mama mpo tayari kufeli? Mimi naamini hampo tayari kufeli. Suala la malezi ni swala lenu nyie, na ni swala nyeti sana. Ninakumbuka mimi hata kama si ni mazaliwa zamani sana, miaka ni miaka 45 iliyopita huko, ilikuwa mama akikuona umefanya kosa huko mtaani unachapwa huko huko, lakini sio mama yako. Ilikuwa inatujenga sana. Lakini leo dada zangu na ikiwezekana na mama zangu ambao wako hapa wanaona mtoto anafanya makosa, unasema atajua mama yake, atajua baba yake. Haki ya Mungu, hata kwa Mungu utaenda kujibu hayo. Lazima tutambue kama tutakuwa na watoto ambao hawana malezi bora, tunatengeneza taifa litakalobomoka kesho. Tunatengeneza taifa litakalobomoka kesho. Lakini tunatengeneza wachungaji watakaokuwa wabovu kesho. Tunatengeneza mapadre watakaokuwa wabovu kesho na mashehe watakaokuwa wabovu kesho kwa sababu yenu. Swala la uadilifu kwa watoto ni swala nyeti, ni swala ambalo lazima tulikazie, ni swala ambalo nyinyi tunatakiwa twende tukafanye hiyo kazi kwa wakati, tusichelewe. Anasema samaki mkunja angali. Sasa mama amesema, Mama Zainabu hapa, unatoka saa 12 au saa 11 unarudi saa 5. Hata uendi kuangalia kama mtoto wako amejifunika, hata uendi kuangalia kama watoto wako wamekula. Na wewe ukifika pale unakaa mezani unakula chakula, unaacha vyombo hapo hapo, unaingia ndani, hata huelewi kama kesho kutakuwa kuna kitu gani.
Wakina mama tupo bize kweli, lakini swala la malezi tusiwe bize, tutabomoa kizazi kijacho, na hata nyinyi hamtakuja kujivunia, na yawezekana yatatokea kabla nyinyi hamjaitwa na Mwenyezi Mungu. Ingawa siwaombei hivyo, nataka muishi sana. Tumieni muda mwingi wa kulea watoto, kwa sababu watoto ndio nguzo ya kesho. Hebu fikiria, nilikuwa na babu yangu mimi ambaye babu yake na babangu, nafikiri amekufa akiwa na miaka mingi sana, sijui ilikuwa ni mingapi. Yule mzee alikuwa anatolewa, anaanikwa, alafu anatolewa, anarudishwa ndani. Ikija mvua hawezi kutoka kama watu watakuwa wamesahau. Sasa fikiria wewe umelea malezi mabaya leo, alafu Mwenyezi Mungu akakuweka ukakaa muda mrefu, na watoto wako nao wako bize kama ambao ulikuwa bize wewe unavyowalea, na majirani zako na wenyewe ndio hao ulikuwa huwapendi. Unapika ubwabwa ndani, unabaki leo, unabaki na kesho, kesho kutu unaumwaga. Ni shida kwenye maisha yetu, na yatakuwa shida, itakuwa shida sana. Tujikite sana kuwalea watoto wetu, na ikiwezekana tuhangaike kwa ajili ya kuwafanya watoto wetu wawe bora ili tupate viongozi wazuri. Lakini tusisahau pia kuwafundisha namna ya kuja kujitegemea kwenye swala la uchumi. Haiwezekani mama unaingiza shilingi 10,000 alafu nakula 15,000. Alafu hapo hapo unategemea uwe tajiri. Kwa hiyo 5,000 unaenda kuchukua nyumbani, akiba uliyokuwa umeweka jana. Wakati huo unataka kufanane na fulani. Ukipata shilingi 10,000 umehangaika, umehangaika, umepata shilingi 10,000. Ukila chakula kwa matumizi yako makubwa kabisa, uhakikishe basi kama umezidi kabisa, umezidi kabisa huko kwenye wekundu, unatumia robo tatu, ambayo nahisi itakuwa 7,500 au itakuwa shilingi ngapi, ili 2,500 uweke kwenye kasanduku, watoto wakiugua uweze kuwakimbiza hospitali. Jirani yako akipata shida kama mama alivyomtolea kitenge yule mama alitaka kujifungua, uweze kumsaidia. Naamini tukitengeneza kizazi kinachojua namna ya kulinda uchumi, tutatengeneza nchi yetu ya Tanzania nchi bora yenye uchumi mkubwa, yenye viwanda vingi, ambayo itatoa ajira hata kwa watu wanaotoka nje. Na mwisho wa siku hatutakuwa na shida hata ya upatikanaji wa dola. Injinia Fatuma Lembo huwa anaenda sana nje mara nyingi. Mimi naamini unapata shida sana upataji wa dola. Aidha inaweza kuwa upati shida kwa sababu ni mtoto wa mjini, lakini kama mimi niliyejitokea Uhambila mbali kabisa kule, tena nimetembea ya mguu nikiwa nimejitwisha ndupa, nana naifahamu ndupa. Yaani ili niruhusiwe kwenda mjini nimepewa debe mbili za ndupa, natembea ya mguu kilomita kadhaa ili niende mjini. Tuna namna ya kutafuta uchumi wetu ili uweze kuwa mkubwa. Mimi naenda nje pia, ingawa sio sana, ni mara chache, lakini ni shida. Jana nimenunua dola kutoka Kigoma. Imagine, hebu niambie, kutoka Kigoma. Nafikiri mtu anayefanya biashara ninapozungumzia hivi anaelewa maana yake ni nini. Kwa sababu hatujajenga uchumi kwenye nchi yetu. Nani ajenge uchumi? Sisi ndio tunatakiwa tujenge uchumi. Tunawafundishaje watoto wetu wajenge uchumi? Tuna nao sasa wakiwa watoto wadogo. Sasa wewe mwenyewe unatumia vibaya. Unawapa watoto, unampa mtoto 20,000 anaenda mtaani au siku ya Jumapili aende mnadani, anarudi alivyonunua havieleweki, na wewe unacheka. Sio malezi. Fanya majukumu yako kwa sehemu ulioachiwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana akakupa wale watoto. Umwana wako mwana wako, lakini hata mtoto wa mwenzie naye. Hey, sasa mimi Dickson mtoto wa Andonia, kama nitakuwa sio mtoto wa mama Mosha pale, basi sasa hii inakuwa imeharibika. Mimi hapa na mama zangu wako wengi. Ukiwa na upendo hauwezi kufanya mabaya. Ukiwa na upendo hauwezi kumnyima jirani yako kitu chochote. Tupendane, Twende tukatende haki aliyotupa Mwenyezi Mungu. Upendo ni bure, alitupa bure kabisa, bure kabisa. Mimi mwenzenu nilipata mama bora sana, lakini amekuwa mwalimu wangu mzuri, amekuwa mlezi wangu mzuri. Lakini tutoe ushauri pia kwa viongozi wetu. Nimesikia mwenyekiti wa UWT mkoa akisema hapa, watu hata wakifanya mazuri kuna wakati fulani hata hamuwapongezi, ila kazi yenu nyinyi ni kuwasema tu. Si jambo jema, sio jambo, na wala sio kazi yetu kama sisi viongozi, sio kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuwasemea vizuri viongozi wetu waliopo madarakani. Ni jambo la msingi kumsemea mtu akifanya vizuri. Nimeona mama akisema hapa, mtu akifanya vizuri anapenda kupongezwa. Ni ukweli, hakuna mtu ambaye hapendi kupongezwa. Kwa hiyo ni vema hivyo vitu vikafanyika. Na ili tujenge chama ni lazima tuwe wa kweli. Hatujengi chama kama tutakuwa sio wa kweli. Kwa ukweli wetu sisi utatufanya tukijenge chama chetu, utatufanya tuje tufanye ushindi wa kishindo, kwa sababu sisi tutakuwa tumefanya yale ambayo yanatupasa. Tutakuwa tumejituma, tutakuwa tumekijenga chama, na mwisho wa siku tutafanya mafanikio. Tukisemee vizuri chama. Tukisemee vizuri chama. Tunajificha ficha tu. Yaani wewe ni kiongozi alafu usemi, unategemea kusemea mwenzio. Naye asiposema, kwa hamna mtu wa kukisemea chama. Sasa sisi viongozi tuliopewa dhamana tuna wajibu wa kukisemea chama, tuna wajibu wa kusema yale ambayo yanatendeka, tuna wajibu wa kusema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi unafanyika kwa nguvu sana. Mwenyekiti wetu wa taifa Rais Daktari Samia Suluhu, mnaona anavyofanya vitu vikubwa kwenye utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Basi sisi ambaye tunamsaidia tuseme ili watu waelewe, ili tuje kuwa na ushindi baadaye. Lakini tusimamie pia miradi ambayo imeletwa kwetu huku ambako tunakaa, ili utekelezaji wake uwe mkubwa. Hata baadaye tuje tuwe na uwezo wa kufanya hilo, tuje tuwe na uwezo wa kulisemea. Sasa kuna wakati mwingine unaona mradi uko karibu kabisa na wewe mwenyewe, unaulizwa, umehudhuria kikao, unaulizwa kama I say hivi mradi wako ule unaendeleaje? Yaani mradi uko hatua uko mita labda 100, hata hujawahi kwenda, kwa hata unajingatangata tu. Hasa wewe ni kiongozi wa chama au ni kiongozi wa kikundi? Hata kiongozi wa kikundi wakati mwingine anafanya vizuri zaidi, inawezekana akiulizwa anaweza kujibu. Mradi uko jirani kabisa, unaulizwa maswali huwezi kujibu, halafu unasema wewe ni kiongozi wa chama. Hiyo ninadhani haikubaliki kwenye chama. Uadilifu wa viongozi lazima uanzie kwetu, ndio utaenda kwa wale tunaowaongoza. Kwa sisi kama tutakuwa hatuna uadilifu, uadilifu kwenye chama lazima upungue. Kwa hiyo tutakao kuwa tunaupunguza uadilifu ni sisi viongozi. Kwa kama viongozi tuna wajibu wa kuwa mstari wa mbele kwenye uadilifu, ili mwisho wa siku tukijenge chama chenye watu waadilifu, chenye watu ambao wanajituma. Hatuwezi kwenda kama sisi tutakuwa sio waadilifu. Uadilifu na uzalendo unaendana. Niwaombe sana tuendelee kuwa waadilifu kwenye chama, tuhamasishe kama ambavyo tumeambizana kwenye swala la uchaguzi wa mitaa, lakini tuhamasishe kwenye swala la uandikishaji, lakini tuhamasishe sana wale watu ambao unaona kabisa wana uwezo wa kugombea, tuwaambie waende wakasimame wagombee, tuwashauri, tuwape mbinu, ili mwisho wa siku tupate viongozi ambao ni waadilifu, tupate viongozi ambao wanajituma.